Hii ni miongoni mwa habari ambazo zimefuatiliwa sana na Watanzania wengi jioni ya leo na inamhusu msanii Zuchu pamoja na Diamond Platnumz ambao tulikuwa tukifahamu ya kwamba wako kwenye uhusiano wa kimapenzi. Zuchu amekuja hadharani na amekuwa kwanza kusema ya kwamba yeye na Diamond hawako tena kwenye mahusiano ya kimapenzi kama vile ambavyo watu wengi walikuwa wakifahamu, na amekiri ya kwamba ameamua kuachana na Diamond na sasa hivi itambulike ya kwamba yuko single. Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare na kuandika ya kwamba habari shabiki, ilibidi kuposti hii ili kuweka sawa dhamiri yangu. Kuanzia leo mimi na Nasibu Diamond hatuko pamoja. Najua hili limekuwa jambo letu, lakini ili kumwacha mtu unayempenda imenibidi. Namwombea Mungu itakuwa mwisho na nitaanza maisha mapya. Mapenzi ni heshima, kwa bahati mbaya tumekosa hilo. Kama kwake bado tunafanya kazi pamoja, namtakia yeye na familia yake heri kabisa. Tumeishi vizuri, lakini nadhani hii si faida. Mwaka huu nimejifunza kusema hapana kwa kila kisichonipa furaha, au baada ya kusema hivi, naomba kweli nitaanza ukurasa mpya kwenye maisha ya furaha, uhuru na amani. Kwa sasa kazi iendelee na mimi niko single. Hayo ni maneno ya kwake Zuchu ambayo ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati yake yeye na Diamond Platnumz. Sasa baada ya posti hii kumeendelea mambo mengi, wengine wakawa wanahisi ni kiki, wengine wanasema ni drama, wengine wanasema wanatafuta attention kwa sababu ya nyimbo zao ambazo wamezitoa, ambao Zuchu alitoa zawadi na Diamond ametoa mapozi. Lakini wengine wakaenda mbali baada ya kuwa Diamond siku moja kabla ya ujumbe huu alishare video akiwa na Zari the Boss Lady huko nchi, yani wakiwa pamoja wameshikana mikono anatembea nini, alafu video nyingine ikaja ikaonekana Tiffah alikuja akawa join, yani wakawa watu watatu. Sasa ye Diamond kwenye video alishare kwenye Instagram yake yeye na Zari aliandika tu brother and sister, kitu ambacho kilionyesha kwamba sasa hivi mimi na huyu ni kaka tu na dada, yani hivyo. Sasa maneno yamekuwa mengi, lakini ukumbuke wote hawa wanatarajiwa kuwepo kwenye tamthilia ambayo wamekuwa wakishuti kule South Africa, na season ya kwanza ambayo Diamond alionekana na Zari, lakini kwenye season ambayo inatarajiwa kufuata inaonyesha kwamba kama humo ndani ataongezeka Zuchu pamoja na mume wa Zari. Sasa mambo yameenda mbali na watu wakahusishanisha labda inaweza ikawa drama kutokana na kwamba mume wa Zari pia baada ya Zari na Diamond kushow ile video, kuonesha ile video pamoja, mume wa Zari alionyesha ameposti video nyingine yuko na mwanamke mwingine kabisa, tena kwenye mapozi ya kimahaba, na baadaye akaonyesha kama anasafiri hivi, ni kama anaondoka kwa Zari, anapanda ndege anarudi Uganda, vitu vya namna hiyo. So hizo attention zote zimepelekea hata hiki ambacho amekiandika Zuchu kuhisiwa inaweza kuwa drama. Sasa yeye Diamond amesema nini baada ya Zuchu kuwa ameandika hivyo? Diamond naye ameingia kwenye Instagram yake na kushare video ya kwake mwenyewe na kusema ya kwamba basi bwana wadau, ndio kama mlivyosikia matikiti yamenidondokea, hivyo nahitaji sana huruma na ukarimu wenu kipindi hiki cha ujane wangu, ili walau kupata nguvu na faraja kwenye kipindi hiki kigumu. So Diamond naye ameashiria kwamba amepokea ujumbe wa Zuchu ya kwamba kama Zuchu amemwacha basi ndio hivyo, itambulike ya kwamba yeye sasa yuko single na kweli ila anahitaji faraja sana kwenye kipindi hiki. Hii yote bado pamoja na comment hii na kushare kwao kwa posti hizi, bado comment nyingine za mashabiki zimeonyesha kama hazikubaliani na hili, na huku wengi wakisubiria kuona mwisho wake itakuwaje. Of course hatujajua yatakuwa ni maamuzi sahihi ambayo Zuchu ameyachukua na ni sababu gani ambazo zimepelekea, kwa sababu Zuchu ameonyesha kama amevunjiwa heshima, na ni heshima ipi ambayo Diamond ameivunja. Hebu tuendelee kusubiri, tutaletea update hapa hapa. Hii hapa ni Ayo TV na millardayo.com, ni update za entertainment tumekusogezea.